Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Huu ni usemi wa Kiswahili kuashiria kukamilika kwa jambo. Kwa kipindi kirefu, Halmashauri ya Kibaha Mji imekuwa katika mkakati wa kukuza uchumi wake, kuongeza mapato katika halmashauri, kuongeza ajira kwa vijana, lakini pia kukuza uchumi wa wananchi wake. Dira ya Halmashauri ya Mji Kibaha ni kuwa taasisi ya umma yenye nguvu na inayoweza kuhimili ushindani wa kiuchumi na kijamii, lakini pia ikiwa na dhamira ya kuimarisha uchumi wa halmashauri kwa kupunguza umasikini kwa kutoa huduma kwa wananchi wake. Katika utekelezaji wa dhana hiyo, Halmashauri ya Kibaha Mji imefanya uwekezaji mkubwa wa eneo la kibiashara jirani na kituo cha mabasi ya mkoani kwa kuwekeza shopping mall ya kisasa ambayo itakuwa na biashara aina mbalimbali ambayo uzinduzi wake utafanyika Desemba 7 mwaka huu.
Ni shopping mall yetu kubwa kabisa nzuri na ni ya kwanza kwa mkoa huu wa Pwani, na hapa ndo makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo hii ni kama Mlimani City yetu ya kule Dar es Salaam. Baada ya watu kwenda sasa mjini, watakuwa wanaishia hapa. Wawekezaji wote na wananchi kwa ujumla watapata huduma hapa. Kutakuwa na huduma nyingi kuliko ilivyokuwa katika masoko yetu madogo madogo. Lakini mall hii tumeijenga sana halmashauri ya mji Kibaha kwa kupitia pesa kutoka serikali kuu, na nichukue nafasi hii kumshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hizo pesa. Kwa kweli itatusaidia sana, kwa sababu kupitia soko letu tutaongeza mapato, na kupitia hayo mapato tutaweza kuwahudumia wananchi, kutatua kero mbalimbali upande wa elimu, wa afya na maeneo mengine ya kijamii. Nichukue nafasi hii kulishukuru Baraza la Madiwani kwa wakati wote kufuatilia ujenzi wa soko hili, lakini pia management kwa usimamizi uliotukuka mpaka ili soko limefikia hapa. Kwa kweli tunawashukuru sana, na kwa niaba ya wananchi wa Kibaha tunamshukuru rais wetu Mama Samia, tunashukuru management ikiongozwa na mkurugenzi wetu Dr. Rogers Shemelekwa na wadau wengine wote ambao wameshiriki mpaka kufikia leo soko hili limekamilika na hatimaye tarehe 7 tunalifungua.
Baadhi ya wafanyabiashara na wananchi ambapo wamejitokeza katika upangishaji katika kituo hicho cha kisasa cha biashara wanaelezea matumaini na matarajio kuhusu kituo hicho.
Tunamshukuru mama yetu mpendwa, rais wetu Mama Samia kwa kuona umuhimu na maendeleo ya halmashauri ya manispaa ya Kibaha kwa kutuletea shopping mall kubwa ambayo tuna imani kwamba itakuwa imefunika, yani hata Mlimani City haitaona ndani kwa kweli. Na pia tunashauri halmashauri yetu pendwa kwa ya Kibaha kwa kuona kwamba hata sisi tunatakiwa kuwa wa viwango vingine. Na pia tunawashauri wengi wadau wengine ambao pia bado wanatamani kuwekeza vitu vikubwa kama hivi katika mkoa wetu wa Pwani wafanye. Kwa kweli tunasubiri maendeleo na Kibaha na Pwani nzima iendelee mbele.
Hili ni la kimataifa, linaweza kutuunganisha sisi kama wanapwani, watu wa Bagamoyo, Kisarawe pamoja na Pangani. Soko hili linaenda kufungua hali biashara zetu na kukuza uchumi wa mkoa wa Pwani. Tunapenda kumshukuru sana sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa kitu ambacho ni kimetuletea maendeleo katika jamii yetu, kinaenda kuleta ajira, kinaenda kuleta uchumi wa kifedha, kinaenda kutuletea mahitaji yamesogezwa karibu na huduma za wananchi.
Naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwekea mazingira mazuri katika halmashauri hii ya Kibaha. Kiukweli nampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama vijana katika eneo hili tumefurahi kutokana na mama yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuwekea mazingira mazuri. Sisi kama vijana ambao tumepata ajira, mimi mwenyewe ni miongoni mwao mmojawapo nikiwepo. Kwa hiyo kwa mazingira haya hapa niliyoyaona, naipongeza sana serikali yangu.
Halmashauri wamewekeza na kama serikali kuisupport serikali, tumekuja na sisi kuwekeza kwenye halmashauri sisi kama Sky Power Energy Limited. Tunajihusisha na vifaa vya umeme, uuzaji wa vifaa vya umeme jumla na rejareja.
Duka letu ni ila hapa, ukiingia tu kwenye mall, mlango wa kutokea na mlango wa kuingia utatukuta tu tuko mwanzoni kama unavyoona. Tushaanza kazi, tunawakaribisha wateja wetu, ila uzinduzi kabisa ni tarehe 7. Karibuni sana Sky Power Energy Limited.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais. Pili, halmashauri yetu kwa kututengenezea mall kubwa hapa Kibaha. Hii ni ya kwanza hapa Kibaha mjini. Pia katika duka letu tuna bidhaa mbalimbali. Kuna bidhaa mbalimbali. Kuna suti za kila aina kwa rika zote, watoto, wanawake na wanaume. Pia kuna nguo za watoto, viatu vya shule, raba za wanaume, pia kuna nguo za kike nzuri sana. Hivyo tunapenda kuwakaribisha ambao hawajafika eneo hili waje kujionea mambo mazuri.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha Mji, Dr. Rogers Shemweleka, amesema kiasi cha shilingi bilioni 8 zimewekezwa katika kituo hicho cha biashara cha kisasa katika mji wa Kibaha. Lengo ni kuhakikisha biashara za aina mbalimbali zinafanyika katika eneo hilo.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais katika miradi ile ya kimkakati ya halmashauri ya mji wa Kibaha, sisi alituletea shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kujenga soko la kisasa mall, na tunamshukuru Mungu mall hiyo imeweza kuisha na iko tayari kwa ajili ya wafanyabiashara kuanza kufanya biashara hapo. Wananchi wa mji wa Kibaha sasa wanaenda kupata huduma nzuri kama vile ambavyo wananchi wa Dar es Salaam wanapata Mlimani City, na sisi katika halmashauri ya mji wa Kibaha tayari tuna Mlimani City yetu ambayo tunaita KibahaShoppingMall, na tayari wafanyabiashara wameshaanza kuingia kwa ajili ya kufanya biashara, na tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 tunaenda sasa kuzindua biashara zinazoenda kufanyika katika ile mall yetu ya Kibaha.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.